Mange baada ya kuweza kuona tukio lililoweza kufanyika jana, hatimaye sasa na yeye ameweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpa pongezi nyingi sana Paula wa Kajala kutokana na mambo yote ambayo yameweza kutokea, lakini kubwa kuliko anamwambia hongera mwaya, ulipendeza, achana na wale wote ambao wanazungumza kuhusiana na ndoa yako, wanaodai kwamba utaachika, wao si watabiri. Kwa hivyo hongera na kutakia kila heri, lakini mama yako pia tumpongeze, amekuza. Sasa wapo ambao wanazungumza na kusema kwamba huenda Kajala aliona kwamba ni vyema akaweza kumwozesha tu binti yake kama kweli ameweza kupata bwana kuliko kuweza kusubiri mambo yakawa mengi, na pia vile vile kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mwisho wa siku aliogopa asije akaja akaharibikiwa hapo nyumbani. Hayo ni maneno ya wadau, wala si maneno yangu jamani. Lakini mwanadada Mange Kimambi anafunguka na kusema kwamba Paula ameweza na ameweza kweli kweli kuweza kuwakomesha wambea, kwa sababu wengi walikuwa wamekazana na kuweza kuzungumza kwamba katu mrembo huyo hataolewa na mambo yatakuwa magumu kwake, na wengi wakitabiri future yake, lakini mwisho wa siku amekuja kuwashangaza. Kwa hivyo wanakwambia mwanzo mbaya wala si mwisho mbaya, kwa sababu wanakwambia alianza kwa kudeti na waume za watu kama kwa maana ya kwamba Rayvanny, lakini mwisho wa siku amepata mume wake na yeye ameweza kuolewa. Licha ya kwamba Paula amekataa kabisa kuweza kumuonesha mume wake akidai kwamba anaogopa kuweza kuibiwa, na kama ambavyo unajua mitandao ya kijamii bwana, utakapomuonesha tu mume wako basi watapita naye, na yeye anakwambia jambo hili analiogopa kweli kweli, kwa sababu mambo kama haya yeye kwa upande wake anaona ataumia sana. Sasa wanakwambia kama wewe uliweza kuiba waume za watu, sasa wewe unachoogopa ni nini? Lakini tuachane na hayo yote. Mange anampongeza sana Paula kwa kuweza kufikia hatua hii kubwa, na anamwambia amefanya jambo zuri na maamuzi mazuri pia vile vile, kwa sababu watu wengi walijua asingeweza kuolewa mrembo huyo Paula wa Kajala, licha kwamba maneno yamekuwa mengi, lakini mwisho wa siku yeye ameamua kufocus na kile ambacho anakiamini, na hivyo ndivyo ambavyo maisha yanatakiwa kuwa. Wakati mwingine hupaswi kuweza kusikiliza sana maneno ya watu ili uweze kufika mbali zaidi. Kwa hivyo hongera sana Paula wa Kajala, mambo yote naweza nikasema sasa yanakwenda vile ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unataka. Hata wale wambea waliokuwa wakikubeza mwisho wa siku watakuja kukukubali na kukunyoshea mikono kwamba hakika uliweza kuwanyoosha kweli kweli. Jambo hili ni kubwa, unastahili pongezi, na pale unapopewa pongezi Paula, basi moja kwa moja mama yako pia anastahili kuweza kupewa pongezi. Hongera sana Paula, hongera sana Kajala kwa kuweza kukuza na kwa kuweza kuozesha mtoto wako. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi. Asante sana.